Kuna giza kila mahali, kuna mshumaa hapa, ukitiwa moto kila kitu hapa, kama kuna mnyama, kuna nyoka mahali, ataona nuru watakuja kujaribu kuzima ule ama wanaenjoy, wanakuja, lakini kuenjoy kule wanaanguka, wanazima, si makosa yao. Vivyo hivyo wewe Mkristo ambaye hauna hekima ya Mungu, natembea na marafiki zangu wabaya, natembea na walevi, nimemkiri Kristo, Roho ameshuka, ameingia ndani yangu, lakini bado nafuatana na wale walevi, watapenda ile tabia yangu, kwa sababu Kristo akipigiwa simu anaongea vizuri na upendo, kuja mahali fulani anakuwa misused, na kwa kutojua msimu anapotoka atamkwaza yule Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Lazima tujue, hata hapa kanisani kulikuwa na msimu mgumu sana. Ilikuwa ni wakati wa kuskata, the church scattered. Lakini kama viongozi tulisema ni msimu wa kunyama. Sasa Pamela anajua. Ilikuwa ni msimu wa kutapanywa, kuvurugwa, lakini pia tulijua ni msimu wa kufanya nini? Kunyama. Hekima ya Mungu, tukanyamaza. Roho mwenyewe akakuja akasema sasa washavuruga, sasa ni wakati wa kuleta pamoja tena. Na sasa imefika wakati wa kusema ushuhuda wa Mungu. Ni sharti tujue msimu, na huwezi kujua msimu bila Roho wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Usipojua msimu, utakuwa ni msimu wa vita, umezoea kupigana. Bila kujua umesahau upendo wa Mungu, kwa sababu umezoea kupigana vita kila siku. Wakati msimu wa amani umekuja, wewe bado unataka kufanya nini? Unaweza kupigana na ndugu zako wapendwa. Kumbe ni wewe umesahau upendo wa Mungu. Tujiangalie, tuwe warahisi kujiangalia ndani yetu. Bwana asifiwe. Tukijiangalia ndani yetu tutakuwa. Tusipojiangalia, hili neno letu haliwezi kutusaidia, kwa sababu Roho hafanyi kazi peke yake. Roho ananena kwa upole sana, kwa upole sana. Ndio maana huwa nahimiza watu, ensure unakuwa na private time usiku. Usiombe mrefu, 10 minutes is enough. It's a good start. Sawa sawa? 10 minutes. Hakuna mtu anajua, ni wewe peke yako. Iwe sacrifice yako peke yako. Kama kuna mke, kuna watoto, wasijue. Wakijua hiyo ishaharibika. Kwa sababu kiburi itaingia. Itakuwa dini. Ukiwa unaomba kwa si wewe na Mungu peke yake 10 minutes. Na kwa hiyo muda unajua hakuna mtu anajua, inakuwa ni wewe na Mungu. Utasikia sauti ya Mungu kwa upole sana. Nadhani with time sauti ya Mungu ilididimia kwetu kwa sababu ya maovu yetu. Huwa anaongea very gentle. Ukitaka kumjua Mungu ni mpaka usikie sauti. Bwana asifiwe. Ukitaka kumjua Mungu ni mpaka usikie nini? You have an encounter with him. Na yeye yuko milele. Anangojea wewe uanze kujaribu kumsongea karibu, kumsongea karibu, kumsongea karibu. Ile njaa, Amos 8 verse 11, ataweka njaa ndani yako. Wakati utaomba siku ya kwanza utasikia kitu. Siku ya pili utasikia kitu. Siku ya tatu uta realize imekuwa ni habit. Hausikii kitu lakini imekuwa tabia. Along the way utaanza kukuta mbona nimebadilika? Haanzangi na kuongea, anaanza na kubadilisha tabia yako. Kabla Mungu hajabariki mtu, anavunja vunja nafsi yake. Anaondoa kila matope, kila tabia ambayo si za kimungu. Unakuta ile vitu ulikuwa unapenda ya dunia, ile hamu inaanza kutoka. Kama ulikuwa mkali, unakuta ile hasira inatoka. Anashughulikia moyo wako ili aweze kutua. Wakristo wengi hawataki hiyo process. Hawataki hiyo. So most of the time we have been here, tuna lay hands on people. Mpaka wengine wanapewa vipawa.
Lakini anashindwa kubeba kipawa. Kwa nini? Hana time. Huyu Roho wa Mungu anataka kukaa hapa kwa sababu ya ile anointing, lakini hapa huyu mtu bado kwa disco, hapa bado kwa zinaa za dunia. So hata akiongeleshwa hapa haifiki hapa, lakini wakati fanya juhudi kwenda kwa maombi, Bwana anashughulikia hapa na hapa. Bwana asifiwe. Sitaki kuwachosha, ningependa kuwakaribisha sikie sauti ya kila mmoja wenu, salamu na ushuhuda. Sijui Pastor Kamene tutaanza na wapi? Hivyo.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Asante sana Apostle, vile umefika, tunakukaribisha. Mungu amekuwa mwaminifu na anatutetea, bado anatupigania. Bwana asifiwe. Ni wakati wa ushuhuda. Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa ile muda